Okay, habari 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 yako ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo na unaponitazama. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya majira haya ya usiku ambayo amenipatia kibali cha kuweza kusema na wewe mawili matatu. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, ameonekana tangu asubuhi tulipokuwa kwenye majukumu mbalimbali. Bila shaka ninaamini kwamba amekutunza, amekulinda pia kama mimi, na ndio maana wakati huu tuko mahali hapa. Basi ninamtukuza kwa kweli, kwa kweli kutoka ndani ya moyo wangu. Nilikuwa na maneno machache sana ya kuweza kusema na wewe na kukutia moyo katika usiku huu. Na maneno yenyewe yanatoka katika kile kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14 na mstari wa 15, na nitasoma. Nasema, maana wewe samani ni mstari wa 14, anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mstari wa 15 anasema mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Niliposoma maandiko haya yalikuwa yakinitia moyo sana, na mimi nikatamani sana niweze kukutia moyo wewe ndugu yangu. Unajua kuna watu katika maisha wanajidharau. Kuna watu katika maisha wanajiona ni wa viwango vya chini. Kuna watu katika maisha wanajiona ni watu wa kawaida sana. Lakini kupitia neno hili nataka niseme au nataka nikwambie wewe ndugu yangu hapo ambaye inawezekana unajiona ni mtu tu wa kawaida kawaida, ya kwamba Mungu alikuumba kwa jinsi ya ajabu. Daudi anasema katika Zaburi 139 mstari wa 14 na 15, anamshukuru Mungu kwa sababu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Tena kama haitoshi, Biblia inasema kwa jinsi ya kutisha. Tena kama haitoshi inasema kwa ustadi. Sasa anaposema kwa ustadi, maana yake anazungumza upekee. Kila mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee. Kila mwanadamu ameumbwa kwa umbo la pekee. Yaani Mungu amemtengeneza kila mtu na amempa thamani yake hapa duniani. Sasa shida sio watu wanaokudharau, shida sio watu wanavyokuona, shida sio watu wanavyokutazama, shida sio watu wanavyokusikia. Shida ni wewe unajionaje, unajitafakari vipi, unajisikiaje? Yaani unapojipima na kujitazama unajiona mtu wa namna gani? Biblia yangu inaniambia tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Kwa hiyo ukigundua na ukijua kwamba Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu, kwa ustadi akakuweka hapa duniani kwa kusudi maalum, hakika ninakwambia hautajidharau, hautajiona kwamba wewe ni mtu wa kawaida, hautakubali, hautapokea dharau za watu wengine. Sikiliza nikwambie, hata kama wanadamu wanakudharau, hata kama wanadamu wanakuona ni mtu wa kawaida, hata kama wanadamu wanakuchukulia ni mtu wa kawaida, lakini nataka nikwambie, Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuumba kwa ustadi, kwa sababu alikuumba kwa jinsi ya ajabu, tena alikutengeneza kwa namna, akiwa katika sirini aliona kwamba fulani akiwa namna hii itapendeza sana akiupamba ulimwengu. Sasa nikutie tu moyo kwamba usijidharau, usijione ni mtu wa kawaida.